Alright, mtazamaji wa SNS, nimekutana na Juma Lokole akiwa amehudhuria leo kwenye birthday gala ya Wema Sepetu. Kama ni mshikaji wao, ni aje mzee?
Poa poa.
Mzoka mwingi.
Fresh kabisa.
Umekuja hapa kama rafiki wa Wema kwanza. Umeonaje mandhari na unazungumzaje siku ya leo special kwa Wema?
Ah, sikukuu leo babu. Oh, yeah? Yes, nimekuja kumsupport my baby.
Your baby.
Yes.
Kuna mvutano, kuna watu wanang'ania yupi aitwe Tanzania Sweetheart. Wewe ikiwa ni bibi yako, huyu unalionaje? Nadhani umekutana na hiyo drama by the way.
Wema kivutio cha Tanzania. Yes. Ana haki. Jina limetoka mbali sana. Huwezi kukurupuka tu eti mtu fulani kakuita Tanzania Sweetheart. Hujui chimbuko la Tanzania Sweetheart imekuwaje mpaka kaitwa Tanzania Sweetheart. Ah, subutu. Eti kwa makikikiki yako uitwe Tanzania Sweetheart, una wazimu. Yes.
Makiki gani hiyo mzee?
Eh? Ah, mavurugu vurugu.
Makiki gani?
So eti Instagram mtu acharuke leo asubuhi kaamka tu nimwite mtu fulani Tanzania Sweetheart. Umelogwa. Tanzania Sweetheart lina chimbuko lake, watu wa Arusha wamechimbua. Bwana huyu anafaa kuitwa Tanzania Sweetheart. Kivutio cha Tanzania kile babu.
Juma, tupige stories nyingi kwa sababu naamini mbali na mambo yako mengine unafanya biashara na vitu kama hivyo hapo. Kumekuwa kuna drama nyingi zinaendelea hapa katikati. Wewe ni timu Esma najua, ni timu Wasafi, yani hilo halifichiki, kila mtu analifahamu hilo. Tumeona leo Esma hapa kakaja na Madangote by the way. Wengine wako wapi?
Ah, wengine wapo kikazi wamesafiri, kama Nasibu wamesafiri, Harmonize wapo safari. Nadhani Mbosso na Lava Lava watakupo ndani leo kumwimbia Wema Sepetu.
Safi, miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa naongea na Martin juzi kati hapa ni kuhusiana na bibi wako Wema Sepetu, amekuwa sana anashambuliwa hivyo Instagram na nini, watu wanamwataki, wengine wanamzungumzia vibaya. Wewe ukionaga vitu kama hivyo unachukuliaje?
Kitu kizuri ndio maana unaambiwa kama uzungumziwi kwa zuri ama baya, basi wewe una kasoro, jiangalie mara mbili. Binadamu lazima uzungumziwe kwa zuri na kwa baya. Hata kwenye familia lazima atatokea tu mnafiki mmoja atamzungumzia mtu fulani kwa ubaya, 10 kwa uzuri, mmoja kwa ubaya. Kwa hiyo usishangae kwa Wema.
Kwa wanamzungumzia wengi wanafiki.
Wanafiki wengi wanakubali kimoyomoyo, lakini wengi wanamkubali Wema, sema ndio wanataka kuonyesha mbele za macho za watu hivyo yani.
Wewe una kipi cha kuambia basi wale haters wa Wema right now?
Waendelee, wasipunguze juhudi zao, kwa sababu maneno yao ndio yanamkuza Wema. Wema ana miaka 30 sasa hivi. Kuna vitu vingi sana mbele anakuja kufanya vya ajabu ili wazidi kununa zaidi. Yes.
Tunafahamu amekuja kutoa movie, lakini kabla ya movie hii kutangazwa kuna kipindi fulani, kipindi kile anadate na Diamond, alishatangaza kwamba anafanya movie akaenda kambi South Africa na nini. Nadhani naikumbuka hiyo. Kwa kiasi gani labda unatamani movie itoke au unawish itoke?
Ah, mi movie ya nani na nani?
Diamond na Wema.
Ah, itatoka ikifika muda itatoka. Mbona Van Vicker ina miaka 3 sasa, si 4. Unajua wenzetu sisi tushazoea movie leo kesho inatoka. Wenzetu wanakaa, wanaichuja, wanaichekecha, sio kukurupuka. Mpaka hivi leo tunakuja kuona hii movie. Basi imeanzia mbali, wameichekecha, wenye kuichekecha, uclear, unini, ndio imetoka movie. Sisi tushazoea wiki, kesho kutwa tunaingia home indie movie, ndio maana kazi zetu mbovu. Kwa hiyo na hiyo nayo ikifika muda wake itaachiwa.
Safi, asimu wenu ambaye naweza kusema ni asimu wenu kwa sababu mmekuwa mkiingizana kwenye drama sana, Hamisa na nini, hizo mitikasi zimetokea hapo katikati na mlizungumzia kipindi kile mambo haya ya kwenda hayo kuhusu korogana na nini, lakini amekuja ku clear hiyo issue na kusema kwamba ilikuwa ni swala la dua. Kwanza nikuulize ukiwa kama Muislamu, nadhani mkienda kwenye dua inakuwaje? Ndio vile kwenye ukisikiza zile voice note, ni kweli ilikuwa inalingana na issue ya dua au ulikuwa unaonaje?
Dua haihitaji mbuzi wala kondoo babu. Dua, dua, dua inajulikana dua. Yes, ukiona mtu mtaalamu anakuagiza kondoo, hiyo ni kafara, sio dua. Dua watoto yatima wanakuja, watoto wa madrasa wanakuja na kufanyia dua. Dua ya mbuzi kondoo hamna. Bwana, acha niwahi ndani.
Kwa Juma, fresh kwa time yako. Asante. Mimi naitwa Chris Favors, you already know. Nilikuwa napiga mastori na Juma Lokole. Kama unaofahamu Juma ni team WCB, timu Wasafi. You already know man. Stay with us SNS kutokea hapa Mlimani City kwenye birthday ya Wema Sepetu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.